Tuko live kabisa, ndio kwanza mambo yanaanza hapa ndani ambapo tumeonana wengi sana, marafiki, ndugu, jamaa, lakini pia bado mambo yanaanza. Bibi harusi wetu tumepiga tunaye story, lakini mambo mengine mengi yataendelea ndugu zanguni. Mimi naitwa Saleh Bona, lakini pia naamini mnatamani kuyasikia maneno mengi sana labda kutoka kwa mama Paula ambaye ni Kajala. Basi mama huyo hapo mzaa chema taratibu, mama mzaa chema anakuja taratibu, jamani, taratibu. Mambo, uko vizuri?
Poa. Yeah.
Unaelekea kuitwa bibi.
Ah, ndio kilichobaki.
Utapokea?
Nitafanyaje?
Hebu niambie furaha yako leo.
Ah, nimefurahi sana.
Furaha yako inaonekana hadi kwenye uso. Vitu gani hasa umemuhusia bwana Paula huko kwenye maisha yake anayoanza?
Ah, mimi namtakia maisha mema. Yeah, akawe tu mke mzuri.
Ila utamisi.
Yeah, nitammiss sana.
Watu wanasema kwa nini mpaka sasa hivi mume hajaonekana?
Hata
Mkwe wako?
Watamuona tu. Wakienda huko mahani muni huko wanapokaa Maulaya watamuona.
Maulaya. Hebu tuambie mume ni kutoka nchi gani?
Ah, jamani.
Mbona umesema Maulaya?
Atamposti mwenyewe Paula.
Juma Lokole alikuwa anasema sijui Dubai, mara Nigeria. Mama wewe ndio unajua kutoka Nigeria, Dubai.
Ndio Paula atamposti, atawatambulisha watu wote wajue mume wake anatokea wapi.
Hujamwambia sio na tabia ya kumposti. Unajua wakimuona wengi.
Lakini watu lazima waamini kwamba kweli ameolewa.
Hivi kwa nini hawaamini?
Sijui.
Ila wataamini.
Wataamini.
Kweli. Haya basi waambie chochote watu ambao wanatuangalia sasa hivi kwenye shughuli.
Ah, sisi tunawapenda sana. Ya waendelee tu kufuatilia Bonatv, wataona kila kitu. Yaani mambo hapa ndo kwanza tumeanza.
Si ndio?
Kuna vitu vingi vinakuja.
Mimi nisikuchoshe, tusubiri kunywa chai.
Haya. Haya.
Basi mama mkwe, mama mzachema, Kajala Masanja, mama Paula amekuja hapa. Anakwambia tuendelee kusubiria kupitia shughuli zetu hapa, tutayaona nini ambacho kinaendelea.